Yaani hawa watoto wanajua kuvaa tu, yaani wanavaa wanatupa. Nimenunua tu juzi tu 400,000. Karibu.
Hello.
Karibu.
Asante. Mama. Si nimechanganya nyumba sijui.
Kwani ulikuwa unaenda wapi?
Kuna binti nilikuwa namuulizia anakaa humu. Sasa akaniambia sasa nimekukuta wewe, sasa nikasema labda nitakuwa nimechanganya nyumba.
Sasa
Kali nimechanganya mimi niende tu.
baba, sasa nikwambie kitu.
Eh?
Wewe hujajua kama sehemu yenyewe ni hapa au sio hapa. Sasa utajuaje bila kuuliza?
Ndo nauliza mama.
Aya, karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Yule binti ameniambia kwamba nyumba yao ina mwembe ndani.
Kweli?
Lakini sio mpera huo. Ehe. Sasa si nianzie wapi mamangu?
Hapo hapo. Anzia hapo hapo.
Huyu binti namjua ni binti mdogo mdogo tu hivi. Sasa mama, hebu tuzungumze tu kwamba tutoe nafasi ya wewe kama mama na mimi nitoe nafasi kama mimi nauza duka. Na mtaa wa tatu hivi, wa tatu, wa nne, wa tano hivi, wa sita, wa saba, wa nane mbele hapo. Ehe. Wa saba, nane, wa tisa.
Kwa hiyo ndo unataka kuniletea mchele?
Na mchele ndo nikwambia binti, kwa sio binti, kiukweli amenitia shoti sana. Yaani nazungumza kama mtoto wa mwanamke mwenzio.
Lakini hapa kuna mabinti, hakuna binti, kuna mabinti.
Anamjua ni huyo mmoja ambaye anakaa hapa. Yaani mimi nizungumze kile kama mwanaume. Ehe. Yaani ningeweza kumleta mshenga, lakini namba nijiongeze, mshenga ni mwenyewe, muaji mwenyewe. Lakini kiukweli yule binti amenitia shoti. Duka langu amelimaliza lote, lote. Lote. Pale anachukua mchele, anachukua mafuta taa, anachukua mafuta kula. Yaani ile duka lenyewe kila kitu. Mpaka hela zangu kamaliza zote. Ananichanganya mimi.
Baba, sijakuelewa. Kwa sababu umekuja umesema na swala la kuuliza, sijui binti, mara sijui muuza duka, mara amekufilisi, mara sijui nitoe. Sasa wewe unataka nini?
Tuzungumze kama mtoto wa mwanamke mwenzio. Yule binti mimi nampenda. Unaona eh? Lakini sasa namna ambavyo yeye ananifanya mimi, yani ni mjanja mjanja, yani anakuja kuchukua vitu dukani, alafu ananipiga tu busu anakimbia. Yaani hata magetoni hajaja, popote ni mjanja mjanja hataki. Na naambia tufanye hataki, anakimbia kimbia. Kwa hiyo nikasema leo nije tukubaliane. Kama vipi anirudishie vitu vyangu vya dukani, kwa sababu dukani pale duka liko empty pale. Yaani pale nauza mafuta tatu peke yake.
Kwa hiyo unataka kurudishiwa vitu vyako?
Tukubaliane. Anirudishie vitu vyangu. Yaani kama hataki tena mapenzi, ni wewe mtu gani? Ndio nikasema
Subiri. Wewe si unamfahamu huyo binti?
Na
Toto?
Tena mimi simjue tena. Eh?
Toto?
Mama.
Njoo.
No, sauti hiyo.
Kama yenyewe.
Sio kama. Wow. Mambo mtoto.
Toto. Unamfahamu huyo?
Simjue tena mimi huyu.
Ma. No, I don't know him.
Nimekuongelesha Kiswahili.
Hapa anaongea na Kiingereza unajua. Ndio hivi.
Naomba unijibu Kiswahili. Unamjua huyu bwana?
Kwani
mama, simfahamu.
Wewe unijui mimi? Wewe afu wewe usiseme unijui mimi.
Kaka tafadhali.
Wewe vitu vyote wewe hujawahi kunitia shoti pale nyumbani ndani kwenye duka langu wewe.
Mama, nimekwambia simjui. Huyu atakuwa kanifananisha.
Wewe nakufanisha na nani? Nakufanisha na nani?
Umenifananisha.
Mimi sikujui wewe.
Baba, subiri.
Sikiliza tukubaliane.
Tulia wewe, umekuja nyumbani kwangu, tulia basi. Wewe unataka vitu vyako? Na umesema unawajua?
Namjua.
Unamjua sijui. Toto!
Afu usinichanganye wewe.
Toto!
Wewe unanitia tena shoti wewe.
Njoo.
Sasa tukubaliane kama unataka nani mama. Mama mimi kikweli mimi nimekuelewa. Nani?
Usinichanganye, usinivuruge hao watoto wangu. Wewe.
Wewe huyu mama. Huyu hapa Hivi
Sasa mbona wewe ueleweki? Amekuja huyu unasema ni huyu. Amekuja huyu unasema ni huyu. Sasa wewe ni yupi?
Mama, mbona
Toto? Unamfahamu huyu baba?
Hapana, kwa kweli simfahamu.
Kwa hiyo unanikataa, si ndio?
Sasa kama sikujui unalazimisha nikujue?
Wewe kwa unanikataa.
Sikujui.
Hawa ni wote.
Hapana. Mama, sio mimi. Nasemaje sio mimi?
Wewe nani? Wewe.
Wewe.
Mimi simjui.
Na kwanza mmeanza lini kwenda kuchukua vitu vidogo vidogo huko kwenye maduka huko?
Mimi namshangaa huyu.
Mpaka mmeanza kufilisi vitu vya watu.
Mama, mimi simjui. Wewe unamjua huyo?
Simjui kwa kweli.
Sasa ni nani?
Huyu hapa huyu. Hey, huyu hapa. Sikiza. Wote nyinyi.
Hatukujui ndio.
Mnanichanganya. Hao wanagawana. Wanagawana mama, mimi ni mtu mzima, umeelewa? Sasa nani tulipanga mipango ya ndoa? Ni nani? Sio wewe.
Sio mimi.
Naombeni muingie ndani.
Hujapaka mipango mbele.
Mama usiwaingize ndani, tukubaliane kabisa.
Naomba muingie ndani. Wewe usiniletee ujinga hapa.
Hawa wote wamenitia shoti.
Wakati unatiwa shoti ulikuwa huoni kitu kinachukuliwa kimoja mpaka vinaisha vyote yanabaki mafuta taa.
Hebu kuweni wa kweli nyinyi, mwambeni mamani kuweni wa kweli.
Sio mimi.
Wewe bado hujielewi, hujiangalii, ukasema hapa mimi naibiwa.
Hatukujui.
Ehe, umeona tena hamjulikani, hujulikani.
Ah, kweli kweli nimeamini. Kweli nimeamini duniani wawili wawili hii sasa hii. Afu wanaondoka wale watoto. Ona.
Mama nisamehe mimi. Sasa nimefanya nini?
Umeingia kwenye nyumba ambayo haitakiwi kuingia watu.
Mama mimi kama niliona hiki
Unataka kusaidiwa eh?
Hawa mapacha. Mungu anawaona.